Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uendelee kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo kuna jambo ambalo pia ningependa nizungumze na wewe kutokana na kitabu kile cha Mathayo. Anasema kwamba enendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yale yote niliyowaamuru. Kwa hiyo mojawapo kati ya kazi ya watumishi wa Mungu wote kwa nafasi zao ni kuyafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu, lakini pia kufundisha yale ambayo Yesu ameamuru. Kwa hiyo Wakristo wote kazi yetu ni kuwafundisha watu yale ambayo Yesu ameyaamuru. Tuyafundishe, ndio hayo inafaa tuyafundishe. Leo naomba nizungumze kuhusu habari ya kanisa na huduma. Asili ya kanisa na huduma. Iko tofauti kati ya kanisa na huduma. Naomba leo nianze katika eneo la kanisa. Yesu alifanya huduma yake kwa muda wa miaka 3, na ule mwaka wa 3 ndio Yesu akafungua kanisa, na alianza akiwa na muumini mmoja pamoja na wanafunzi wengine 11 au 10. Yaani Yesu alikuwa ana makusanyiko ya watu 5,000 wanaume tu. Hapo hujahesabu wa vijana, hujahesabu watoto, hujahesabu wa mama. Kwa Yesu alikuwa na kundi kubwa sana la watu, lakini hakuwa na kanisa. Yesu alikuwa na wafuasi wengi sana, lakini hakuwa na kanisa. Saa inafika Yesu anaanzisha kanisa, alijikuta akiwa ana watu 11, au alijikuta akiwa na mtu mmoja ambaye ni Petro peke yake. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya huduma au makanisa ambayo leo hii tunayaona hapa, kiuhalisia wake huyo mchungaji au mwanzilishi wa kanisa ukimuuliza kuhusu habari ya washirika wake, utagundua katika wingi wa watu ambao wako nao, utagundua washirika wake ni wachache sana. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa na makundi. Sasa kufanya huduma ni rahisi. Kufanya huduma ni rahisi. That's why Yesu alikuwa akifanya huduma ya upatanisho. Yesu alikuwa akifanya huduma za maombi, akiwaombea watu na kupona. Ni rahisi. Hata mimi kabla hatujaanza kanisa, tulianza na huduma. Idadi ya watu ambao tumekuwa tukihudumia ni wengi sana, ni wengi mno, wengi sana. Lakini imefika wakati wa kwenda kwenye huduma, ule wingi wa watu unaanza kupungua. That's why Yesu alikuwa akiwaambia watu nifuate. Mwingine ambaye alikuwa amfuata Yesu anamwambia wewe hapana, enda tu kule kwa makuhani ukajionyeshe, ukamtukuze Mungu kule. Kwa kanisa lina wafuasi wake, ambao hao wafuasi ndio wanaitwa waamini au waumini kanisa. Na hawa wafuasi ni wanateuliwa na Mungu, kwamba Mungu anawaita kwamba wewe nifuate. Mungu anamteua mtu nifuate. Wapi? Kwenye dhehebu hili. Nifuate kwenye kanisa hili. Sasa naomba nianze na kufundisha ili nikujuze kwamba kanisa linapatikana wapi. Muumini au mshirika kwa lugha yenu hiyo ambayo sio lugha rasmi, kwamba anapatikana wapi. That's why kwenye video iliyopita nilisema mimi sialiki mtu kanisani, ni mpaka mtu mwenyewe afunuliwe kuja kanisani na anipigie simu, kwa sababu iko tofauti kati ya huduma na kanisa. Huduma anaingia mtu yoyote, ambao tunasema ule ni ukuhani au huduma ya kikuhani, mtu yoyote anaingia tu, lakini swala la kanisa ni mpaka ufunuliwe. Sasa hebu tuanze na kusoma kitabu kile cha Mathayo 16. Ninaomba nianze kusoma kuanzia mstari ule wa 15. Naomba unisikilize kwa makini, siongezi neno, sipunguzi neno. Nasoma mistari kama inavyojieleza. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Mstari wa 15 akawaambia, Nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri hapa. Maandiko yameweka clear kabisa, yameweka wazi. Yesu alikuwa anauliza watu wanasemaje huko? Watu wanaongea kwamba mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni mojawapo kati ya manabii. Na nyinyi mnasemaje? Watu wote pale walikosa majibu. Wakina Bartolomayo, Yohana walikosa majibu. Wakina Zeloti walikosa majibu. Yaani majibu ya kumwambia Yesu ni nani walikosa. Lakini mtu mmoja anaitwa Petro ambaye ni Simioni akaambia Yesu hivi, wewe ndio Kristo na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, mwili na damu havijakufunulia, lakini Baba yangu aliyeko mbinguni, yaani Mungu ndio amekufunulia kwamba mimi ni nani. Kwa sababu hiyo mimi Yesu sasa nitajenga kanisa langu, yaani kanisa la Yesu, sio kanisa la Petro, sio kanisa la Bartolomayo, sio kanisa la Stephen Jacobo, sio kanisa la Volfrida Matilia, sio kanisa la Gumbo, kanisa la Yesu nitalijenga kwa Petro, kwa Simoni Bar-yona. Sawa. Kwa hiyo asili ya kanisa, kanisa linapatikana katika ufunuo. Wachungaji mnisikilize, wachungaji mnisikilize. Wewe ambaye una wito wa uchungaji unisikilize hapa, nitakusaidia sana. Unapofungua kanisa, kanisa la kudumu, linasema na milango ya kuzimu haitaiweza. Anasema nitalijenga kanisa langu wala malango ya kuzimu halitalishinda. Kuwa na kanisa ambalo malango ya kuzimu halitalishinda, lazima mahali ambako najenga hilo kanisa lianze kujengwa kwa ufunuo. Anayefunuliwa kuhusu kanisa, yeye ndio kanisa. Narudia tena, nisikilize. Msitafute washirika, msitafute waumini. Waumini wanakuja wenyewe, kwa sababu muumini anafunuliwa yeye, yani anafunuliwa. Kuanzia leo hii, mimi kanisa langu ni huduma ya Kristo. Huyu mtu kama hajafunuliwa kwamba kanisa langu ni huduma ya Kristo, akija kanisani atalipasua kanisa, ataharibu na wengine. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Hapa sio naongea mimi, anaongea Yesu mwenyewe. Kanisa linapatikana kwenye ufunuo. Kama hujafunuliwa kuanzisha kanisa, usianzishe. Kama Mungu hajakufunulia kuhusu atakayerithi, atakayeongoza kanisa, usiteue kiongozi wa kanisa. Kama Mungu hajakufunulia muumini au mshirika wa kanisa, usiruhusu mtu. Okay. Bwana asifiwe sana. That's why, na ndio maana tumetengeneza huduma za maombi, huduma za maombezi. Hizo ataingia kila mtu. Lakini ukija kwenye service, okay, ukija kwenye huduma za kikanisa, sio kila mtu anaingia. Okay. Ngoja niweke vizuri hapa sababu nataka niende taratibu ili nisimwache mtu hapa. Sehemu ya kwanza ambayo kanisa inapatikana au asili ya kwanza ni ya ufunuo. Asili ya pili ni kwenye mwamba. Okay. Asili ya tatu ni funguo. Kwa hiyo vitatu hivi ndiyo vinatengeneza kanisa au vinajenga kanisa au vinaanzisha kanisa au vinaweka kanisa, vitatu. Narudia tena, sio mimi nazungumza hapa, ni Yesu ndio amezungumza hapa kwa kupitia injili hii ya Mathayo.
Anasema hivi, wewe ndio Petro. Hebu nisome mstari ule wa 19. Anasema, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua mbinguni litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sikiliza hapa. Baada ya Petro kuwa kanisa, Yesu anampa funguo Petro. Na anamwambia funguo hizi ukifunga duniani na mbinguni pia limefungwa, ukifungua duniani na mbinguni pia limefunguliwa. Kwa hiyo asili ya kanisa ni ufunuo, asili ya pili ya kanisa ni mwamba, asili ya tatu ya kanisa ni ufunguo. Ni tatu hivi. Kwa hiyo kanisa linajengwa kwa ufunuo, kanisa linajengwa kwenye mwamba, kanisa linajengwa kwenye funguo. Sasa naomba nianze kuelezea kimoja baada ya kingine. Tuanze na ufunuo. Tuanze na ufunuo. Biblia inasemaje kuhusu ufunuo? Hili narudia kila siku. Anasema Bwana atajifunua kwenye ile Hesabu. Hesabu ile 12:7. Anasema akiwepo nabii katikati yenu, mimi Mungu nitasema naye kwa ufunuo. Maana yake tukizungumzia ufunuo ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kanisa linajengwa kwenye sauti ya Mungu. Kanisa linajengwa kwenye sauti ya Mungu. Narudia tena, narudia tena, mnisikilize. Hapa siongelee huduma. Siongelee huduma, naongelea kanisa. Kanisa linajengwa kwenye sauti ya Mungu. Kanisa linaanzishwa kwenye sauti ya Mungu. Kanisa linatengenezwa kwenye sauti ya Mungu. Kwa hiyo mahali penye sauti ya Mungu ndipo panafaa kuwa na kanisa. Okay. Msikilize vizuri. Ili huyu mtu awe ni mchungaji wa kanisani, lazima ndani yake awe anaisikia sauti ya Mungu, awe ana mafunuo. Ili huyu mtu awe askofu, ili huyu mtu awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mwalimu, awe mtume, awe mwenye karama ya Roho, awe mwenye kulihudumia kanisa, jambo la kwanza anasema hivi, lazima aisikie sauti ya Mungu. Kwa hiyo wanaofaa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, okay, wanaofaa kuliendea kanisa lazima ndani yao kuwe na ufunuo. Huo ufunuo maana yake ni nini? Ni sauti ya Mungu kwa mwanadamu. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni mwamba. Nini maana ya mwamba? Tafsiri ya mwamba ni nini? Nasomea kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Nitasoma sura ile ya 32 mstari ule wa 3 nitasoma hadi wa 4. Tuangalie tafsiri ya mwamba kibibilia. Mwamba maana yake ni nini? Nisikilize hapa. Nasema, maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba. Yeye mwamba. Anasema kazi yake ni kamilifu. Kwa hiyo kumbe tafsiri ya mwamba ni Mungu. Tafsiri ya mwamba ni Mungu kutokana na kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 5 na wa 4. Narudia tena mnisikilize. Na tafsiri neno mwamba kibibilia. Anasema hivi, maana nilitangaza jina la Bwana, maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba. Alafu hapo anaweka koma, kazi yake ni kamilifu. Sasa huu mwamba una nini? Huyu Mungu ana nini? Sikiliza. Anasema maana njia zake zote ni haki. Kwa hiyo huyu Mungu ana haki, njia zake ni za haki. Anasema Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hiyo kumbe tukizungumza kuhusu mwamba, tunamzungumzia Mungu ambaye ana haki, ana adili. Unisikie vizuri kwa makini sana. Kanisa linapatikana kwenye haki na maadili. Nisikilize vizuri.
Kanisa linapatikana kwenye haki na maadili. Kwa hiyo kumbe Yesu wakati anamwambia Simon, wewe ndiyo Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, kwamba kuna vitu Yesu ameona kwa Petro, kwamba Mungu anasema na Petro. Kaona Petro ni mwenye haki, Petro anafanya haki, kaona Petro ni mwenye adili, akasema wewe Petro, nitajenga kanisa langu kwako. Sio nitajenga kwa Petro. Kwa nini? Kaona Petro anafunuliwa, ana mafunuo. Nyie mnaweka wachungaji ambao hawana mafunuo. Ndio maana makanisa yenu yamelala, hamna nguvu za Mungu, hamwezi kutoa mapepo, mna wagonjwa kibao, wagonjwa wengi, lakini mmeinua watumishi wa Mungu ambao hawana mafunuo, hawana maadili, hawajui haki. Mnanisikia vizuri? Mnielewe. Nielewe. Tafsiri ya mwamba inasema ni nini? Ni haki na maadili, hakuna uovu, hamna maovu. Okay. Kwa hiyo kanisa linapatikana kwenye haki na uadilifu. Ndio maana huduma haihitaji uadilifu, huduma haihitaji haki. Kanisa linahitaji haki, kanisa linahitaji maadili. That's why ukimuona mchungaji anatukana matusi watu, ana matatizo, ana shida, muombeeni, muombeeni. Maana kanisa ni mtu. Okay. Kanisa ni kusanyiko. Ukisoma kwenye Yohana 4 anasema hivi, hamtamwabudu tena Mungu kwenye mlima huu, maana saa ipo, saa inakuja, waabuduo halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa kanisa ni kusanyiko la watu wanaomwabudu Mungu katika roho na ukweli. Watu sasa, hao watu wana nini? Hao watu lazima wawe ni watu wenye maadili, watu wanaosemeshwa na Mungu, watu ambao wanafanya haki. That's why kazi ya kanisa sio kuponya watu. Mnisikilize mnielewe. Kazi ya kanisa sio kuwaponya watu. Kazi ya huduma ndio kuwaponya watu. Kazi ya kanisa ni kuwafundisha watu maadili, uadilifu. Kazi ya kanisa ni kuwafundisha watu na kuwaelekeza kufanya haki, sio kuombea watu. Nielewe, sio mimi nazungumza, ni Biblia ndivyo inavyosema. Ni kuwafundisha watu haki, kuwafundisha watu adabu. Okay, mnisikilize. Magonjwa yote unayoyajua wewe ni kwa sababu mtu amekosa uadilifu. Sikiliza, kuna maadili ya kula, kuna maadili ya ndoa, kuna maadili ya biashara kibibilia ipo kabisa. Kuna maadili ya kukopa pesa, kukopa fedha ipo kabisa kwenye maandiko. Mtu ambaye anafikiria kukopa anatakiwa akopeje, na yule ambaye anakopesha anatakiwa akopesheje, ipo kimaadili. Sasa okay, usipofuata haya maadili ya kukopa na kukopesha, nini ambacho kinatokea? Matatizo yanaanza. Usipofuata maadili ya ndoa, ndoa inaharibika. Usipofuata maadili ya uongozi na utawala, uongozi unaharibika. Usipofuata maadili ya kulea watoto wako, watoto wanaharibika. That's why kazi ya kanisa ni kufundisha maadili. Ndio maana huduma ya Kristo au kanisa la huduma ya Kristo, kazi yetu ya kwanza ni kufundisha watu maadili. Tutakufundisha kwa maneno, kwa matendo. Tukishindwa maneno na matendo, sasa tunakufundisha kiuungu. Ndio maana ona kabisa hapa kuna viongozi kabisa ni waizi, mafisadi, majambazi. Alafu sasa mtu huyo ni Mkristo. Sasa kwa sababu huyu mtu ni Mkristo wa wapi? Wa kanisa gani huyu? Maana kanisa hili tayari Mungu siku nyingi ameshaliacha. Yaani kabisa atoke kiongozi kwenye kanisa hili la huduma ya Kristo, labda awe waziri au awe mbunge, alafu afanye ujinga huko, alafu mimi nimwangalie. Subutu, subutu. Yaani ni mawili. Mawili, ahame kanisa aende kwenye kanisa la maovu au aache uovu wake. Lakini kama ataendelea kuwa huduma ya Kristo na anafanya maovu yake, Yaani lazima nitashughulika na tabia yake. Nitamwadhibu kiroho au hata kimwili mpaka anyooke. Leo hii hapa tuna makanisa bwege bwege, makanisa ya hovyo hovyo, watafuta hela wako wengi sana. Tuna wachungaji wa mshahara. Siongei mimi, inaongea Biblia. Kazi ya kanisa ni kufundisha nini? Haki na maadili. Haki na maadili ndio Mungu mwenyewe huyo. Anasema mwamba ndio Mungu. Mwamba yeye Mungu. Maana mwamba ndio Mungu. Mungu ana nini? Sio muovu. Hana maovu. Kwa nini tuna Mkristo tena kabisa anaitwa jina Steven au anaitwa Jacob au anaitwa Isaka? Ndio kabisa. Au anaitwa Mariamu au anaitwa Esther au anaitwa labda Abrahamu, lakini huyu mtu ni kibaka, mwizi. Kuna shida kwenye kanisa. Kuna shida kwenye kanisa. Anaweza kuniambia huyo mtu ameachana na masuala ya kanisa. Hapo ni sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya funguo? Funguo ni kuwekwa huru. Kwenye kitabu kile cha Isaya anasema roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwafungulia waliofungwa. Kwa hiyo funguo maana yake ni kuweka huru. Huru na magonjwa, huru na mateso, huru na uovu. Ndivyo anavyozungumza. Kwa hiyo Petro anapewa funguo za kufunga duniani na mbinguni. Petro. Kwa hiyo kazi ya kanisa ya kwanza ni kuunganisha watu na Mungu ili Mungu aanze kusema na watu. Ya pili, watu kuwa na maadili, watu kuwa na kujua kutenda haki. La tatu, wapewe funguo. Leo Wakristo tulioko Tanzania tumeamua tunataka kufungulia mema kwenye hii nchi. Wakristo au makanisa ya tulioko Tanzania tumedecide kuanzia leo hii hakuna tena ufisadi. Ufisadi no. Kuanzia leo hii Wakristo tulioko Tanzania, wizi wa kura hapana. Tukiamua hawaibi, hawaibi. Labda wahame makanisa waende kule kwenye Freemason, waende kule, waende kule. Ndio. Tukiamua kabisa hapa makanisa yote ya hapa Tanzania tukadecide kwamba wizi wizi hapana, ni haki ifanyike. Ndio maana nimeangalia miaka iliyopita hapa ya juzi hapa, pakao pana wimbi mbili, amani na haki. Wachungaji wote alibakia mwingine peke yake tu, kwamba wewe uko upande gani? Wengi wakaenda upande ule wa amani ambako yuko Magufuli. Kwa nini? Waliogopa. Mwingine peke yake, na wengine nafikiri ni wawili, wengine wakanyamaza, hawakuzungumza. Kwa nini? Haki ndio inayoinua taifa. Biblia ndio imesema Mungu ni Mungu mwenye haki, ndio mwamba, ndio msingi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kujenga kanisa sio rahisi, kumjenga mtu sio rahisi, kumhudumia mtu rahisi. Ndio, kuombea mtu alafu akapona simple. Kujenga mtu, kumjenga mtu sio kazi ndogo. Yesu amefanya kazi miaka mitatu, mshirika mmoja Petro, mshirika mmoja Petro. Huduma rahisi sana. Wale ambao nimefanya nao mimi huduma wanajua. Kuweka makundi makubwa ya watu wanajua nimefanya haya mambo. Lakini now time ni muda. Okay. Hatua ya kwanza ya kufungua kanisa lazima uanze na ministry. Ni kweli ni hatua hiyo. Lazima uanze kwenye huduma alafu ushifti kwenye huduma sasa uje kwenye kanisa. Hizo ni hatua. Kwa hiyo huduma ni sehemu ya kwanza. Okay. Kwa mtumishi lazima aanzie kwenye wito kwanza, aanze kwenye wito kwanza alafu ndio apande. Lakini ukija kwenye system wenyewe au kwenye mfumo kabisa wenyewe wa kanisa, huwezi anza kanisa kabla hujafanyaje, hujaanzia kwenye huduma. That's why wale ambao hamtaki kusoma ndio baadaye watuletea shida. Biblia inasema hivi, endeni mkawafundishe. Kwa kuna watu kabisa wako kwa ajili wakufundishe.
Huwezi mkuta mchungaji ambaye kabisa amesoma alafu eti anawadharau watu. Huwezi mkuta. Ndio maana okay, wale ambao Bwana amewapa baraka ya kusoma masomo ya Biblia, kuna somo mnalijua inaitwa eschatology, somo la mwisho wa dahari, mwisho wa dunia au unyakuo, mambo ya mwisho wa dunia. Unajua mchungaji anaweza asiwe na upako lakini akajua hatima yako kwa sababu ya ile somo la eschatology, jinsi ya kusoma hatima. Mchungaji anaweza asiwe na upako wowote, lakini akiangalia tu unajua huyu haendi popote, huyu hafiki mahali. Lile somo. Wakristo mtake kusoma, mkasome. Sometime enda tu kule usome, kuna vitu utaokota kule. Nyinyi ndani mwaroga kabisa kabisa, unamkuta mchungaji anapinga kusoma kweli kweli kabisa. Ni mchungaji anahamasisha watu wasisome. Ni kweli? Okay. Kusoma kuna kuongezea maarifa kabisa. Yesu mwenyewe amekaa na wanafunzi wake 12 akiwafundisha tu ili wajue jinsi ya kujenga kanisa. Wewe mwenyewe mchungaji unafundisha watu wako. Nimeshangaa sana. Yaani mimi Mungu atusaidie. Yaani Mungu atusaidie sana, atusaidie. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawana elimu. Asema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huyo ndio uzima wako. Elimu ndio ambayo itakukomboa. Sasa anakuja mtu hajui hata maandiko, okay, hajui hata Biblia imeagiza nini. Ndio maana ukiangalia Nebukadnezar alimchukua Danieli na Meshaki wale na Abednego akawachukua. Kitu cha kwanza kabla hajawapa nafasi aliwaingiza shuleni. Hebu hawa watu kwanza mwafundishe, kwa sababu wamekuja na elimu zao. Hizi elimu zao zitakuja ziharibu nchi hapa. Tumpe kwanza elimu yetu. Elimu ya Biblia ni muhimu sana. Jinsi ya kusoma Biblia ujue. That's why andiko linaongea hivi, mtu anasoma vingine kabisa, anapachika vitu kwenye maandiko. Biblia imesema mwamba. Haya, hiyo mwamba waitafsirije? Tafsiria humu humu ndani, sio nje, humu humu. Ufunuo humu humu ndani, funguo humu humu. Bwana wasaidie. Bwana wasaidie, mtake elimu. Mtake elimu kabisa. Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa. Yaani mtu ambaye ameanzisha kanisa ni Yesu. That's why akafundisha. Wako watumishi wa Mungu ambao wana elimu kubwa ya Biblia, wafuateni wafundishe. Wako maaskofu ambao wamefungua vyuo vya Biblia, nendeni mkasome, nendeni mkasome. Moja kati ya masomo ya Biblia, kuna somo linaloitwa matunzo ya kichungaji. Jinsi mtu mwenye wito wa Mungu anawezaje kutunza uchungaji wake, kutunza unabii wake, kutunza wito wake. Anawezaje kutunza kanisa? Anawezaje kutunza mshirika au muamini ambaye bado ni mbovu, bado haelekei? Okay. Acha niishie hapa. Ambacho nataka tu nikwambie siku hii ya leo, hebu uwe kanisa. Taka kufundishwa, taka kujifunza. That's why kuna baadhi hata ya ndoto, watu hata ndoto hawajui tafsiri zake ziko kabisa. Mungu anaongea na mtu na mtu hajui. Kwa nini? Hajafundishwa. Hajafundishwa. Acha leo niishie hapa. Nimeona leo nikufundishe ili ujue misingi ya kanisa, ujue asili ya kanisa. Kanisa liko wapi? Sehemu tatu. Imesema kwenye Mathayo 16 ukianzia mstari wa 13. Tatu. Ufunuo, mwamba, funguo. Ufunuo, mwamba, funguo. Matatu haya. Kanisa liko hapa. Ufunuo, mwamba, funguo. Ufunuo maana yake ni sauti ya Mungu. Mwamba ni adili na haki, mahali ambapo hapana uovu, adili na haki.
Tatu ni ufunguo, kuweka huru. Ndio maana mahali kwenye kanisa la Mungu, jamii ya hapo lazima iwe huru na mapepo. Yaani watu wafunguliwe kutoka kwenye mikono ya giza, kutoka kwenye mikono ya shetani. Taifa likiwa na kanisa, kanisa linatakiwa lilete mafanikio kwenye taifa. Ukiona una nchi nzuri kama hii ya Tanzania, alafu kuna makanisa na bado nchi ina hali mbaya, kuna shida kwa wachungaji. Kuna shida za hawa wachungaji, hawa wana shida, hawa maaskofu wana shida, hawa manabii mitume wana shida. Hawa hawafati kile ambacho Mungu amesema. Lakini mimi sitaki kuzungumza kuhusu hawa wazee wetu hao. Nataka nizungumze na huu uzao mpya wa watumishi. Msifuate njia za hawa wazee. Msifuate njia za hawa wazee. Wazee mwaheshimu, wachukulieni kama walivyo, lakini msifuate njia zao. Hatuwezi kuwa na yaani hii nchi imepata uhuru tangu mwaka 61 mpaka leo hii nchi iko hivi hivi. Alafu kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna mitume na manabii, tuko hivi hivi. Kuna shida kwa hawa wazee. Hatujifunzi kwa watu waliofeli, tunajifunza kwa waliofanikiwa. Yesu amekuja tu duniani, ulimwengu wote umebadilika, wote umechange, wote umebadilika. Leo hii katika dini au imani ambayo ina watu wengi ni ya Kikristo. Mtu mmoja tu Yesu kawafungua watu kwenye masikini, kwenye magonjwa, kwenye shida. Mimi nasubiri Gwajima awe rais. Bwana amenifunulia dawa ya kuondoa ugonjwa wa stroke, dawa ya kutibu stroke. Mtu ambaye ana stroke pa amparalyze hivi, kuondoa ile. Bwana amenifunulia na sitoi hii. Sitoi. Nasubiria Gwajima awe president, nikakae naye mezani tuzungumze, tuchukue madaktari wachukue ile dawa waitengeneze, alafu tuuze nje ya nchi, taifa likue. Nasubiria Gwajima awe rais, sio Mama Samia, Gwajima. Kanifunulia tena hiyo dawa iko hapa nani, iko hapa Kilimanjaro, iko hapa Kilimanjaro hapa, iko hapa. Bwana akanionyesha, akaniambia dawa ya stroke ni hii hapa, ni mti huu hapa. Chukua madaktari wachukue sample wakafanyie, utagundua mtu ambaye ame paralyze huu, hiyo dawa ni sekunde tu inarudi, mtu anakaa sawa sawa, sekunde tu. Iko hapa Kilimanjaro. Nasubiria kwanza Gwajima awe. Hiyo ndio faida ya kuwa na watumishi wa Mungu, maana tumetumwa kuja kuondoa magonjwa. Kwa Bwana anatuambia sasa, huwezi kuwa na nchi kama hii alafu yetu una watumishi wa Mungu. Israeli ile jangwa tupu lile, lakini ona leo hii wako wapi? Tuna shida. Sio shida ya hao viongozi hao kina mama yetu huyu Mama Samia. Wachungaji hawa, maaskofu hawa, hawa walimu hawa, hawa mitume na manabii hawa, hawa ndio wana shida. Barikiwe sana.